Bwana, unaambiwa kwamba mastrika watatu wa Simba Meddie Kagere, Chris Mugalu na John Bocco wako kwenye kikaango kwa sasa, wakijadiliwa nani abaki nani aondoke au waondoke wote, kitu ambacho kimezua mjadala mkali miongoni mwa wajumbe wa klabu hiyo. Habari zilizopatikana toka ndani ya klabu hiyo zinasema kuwa wajumbe wa bodi wameonekana kugawanyika, wengine wakitaka mmoja aondoke, wabaki wawili, wengine wakitaka baki shirika moja tu, wawili waondoke, lakini pia wapo wanaotaka wote waachwe. Mastrika hao wote wameshindwa kuibeba timu hiyo msimu uliomalizika na kupokonywa vikombe vyote, tofauti na msimu mmoja nyuma yake ambapo wote watatu walifunga mabao zaidi ya 40. Kwa sasa Simba ipo kwenye maboresho makubwa kwenye kikosi chake ambapo tayari imeshapata mastrika wawili ambao ni Mzambia Moses Phiri kutoka Zanaco ya Zambia na Habibu Kyombo kutoka Mbeya Kwanza. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema kuwa wachezaji hao kila mmoja na uzuri wake. Kuhusu nani ataondoka, nani atabaki au wataondoka wote, hilo litaamuliwa kwenye vikao vya jinsi makubaliano na mchezaji atakavyokuwa. Lakini hao wote kila mmoja ana uzuri wake ambao mwingine hana, alisema Ahmed Ali. Wakati huo huo, mchezaji Nasoro Kapama ambaye alitambulishwa juzi na klabu hiyo amesema amefurahi kujiunga na wekundu wa Msimbazi kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake siku moja. Simba ni timu kubwa Tanzania na nje ya nchi. Kwanza nafurahi kwa sababu ni klabu ya ndoto yangu. Nawaomba viongozi, mashabiki na wachezaji wenzangu wanipokee ili kufikisha malengo yangu yote. Kikubwa ni kushinda mataji tutakayoshiriki makubwa na madogo ili na mimi nitimize malengo yangu niliyojiwekea kutoa makombe kwenye karia yangu ya soka, alisema mchezaji huyo wa zamani wa Kagera Sugar na Ndanda FC, lakini sasa hivi ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Endelea kufuatilia Dream Online TV kwa maoni yako. Je, ni sahihi kwa aondoke mmoja kati ya mastrika wale watatu ama aondoke wawili ama aondoke wote? Na huyo mmoja unaitaka aondoke ni nani, au hawa wawili unaotaka aondoke ni nani, au nani ambaye anastahili kusalia? Utaniambia hapo chini kuna comment section, na mimi nitazisoma comment zako moja kwa moja kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Endelea kutufuatilia kwa uzuri na undani zaidi wa habari zingine kadha wa kadha. Nikutakie tu siku njema.